Rais waUkraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa takribani raia 100 wa Ukraine wameondolewa kwenye kiwanda cha chuma cha Azovstal kilichozingirwa na majeshi ya Urusi kwenye mji wa Mariupol nchini humo. Rais Zelensky amesema kuwa kundi kubwa la watu lipo mjini kuelekea Zaporizhzhia ambapo Ukraine inaendeleza udhibiti wake, huku Umoja wa Mataifa ukithibitisha kuwa operesheni ya kiusalama imeanza kuwahamisha raia tangu Jumamosi na kubainisha kwamba ilishirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu. Taarifa kutoka chombo kimoja cha habari inaeleza kuwa idadi ya raia waliosalia katika kiwanda hicho mjini Mariupol ni zaidi ya watu 500. Licha ya Rais Zelensky kueleza hayo, lakini Wizara ya Ulinzi ya Urusi imekanusha idadi hiyo na kudai kuwa raia 80 ndio waliookolewa wakitaka kwenda kwenye maeneo yaliyodhibitiwa na Ukraine wakakabidhiwa kwa maafisa wa Umoja wa Mataifa na shirika la Msalaba Mwekundu. Taarifa zinaeleza kuwa kanda ya video imeonyesha kuwa raia wengi hususan wanawake na watoto walionekana wakisaidiwa kutembea juu ya vifusi na kupanda basi lililokuwa halina madirisha. Mwanamke mmoja aliyekuwa na mtoto wa miezi 6 amesema kuwa walikuwa wameshikiliwa kwenye kiwanda hicho kwa muda wa miezi 2 na walikuwa wanakosa chakula. Maafisa wa Ukraine walisema kuwa mashambulizi ya makombora ya Urusi yalianza tena kwenye kiwanda hicho cha chuma baada ya kusitisha mapigano kwa muda mfupi siku ya Jumapili. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.